Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sayyidi Abul Qasim ya Rasul Allah, anta dhiyau idha adh-dhalamu tasayyada, alayka salamullahi dahran sarmada. Salla alayka Allahu ya fajra al-huda, تعداد حمد في القلوب ترددا، أضاء بك الكون فعشت ممجدا، وفارقتنا بجسدك ولا زلت سيدا. صلى عليك الله في كل لمحة فقد ماتت الأسماء إلا محمدا. صلى عليك الله يا علم الهدى، ما اشتاق مشتاق إلى مثواك حبيبي يا رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد صاحب التاج والمعراج والبراق والعلم، دافع البلاء والوباء والقهط والألم. اسمه مكتوب مرفوع مشفوع منقوش في اللوح والقلم، سيد العرب والعجم. جسمه مقدس معطر مطهر في البيت والحرم، شمس الضحى بدر الدجى صدر العلا نور الهدى كهف الورى مصباح الظلم، جميل الشيم شفيع الأمم صاحب الجود والكرم. الله عاصمه وجبريل خادمه والبراق مركبه وسدرة المنتهى مقامه، وقاب قوسين مطلوبه والمطلوب مقصوده والمقصود موجوده، سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المذنبين رحمة للعالمين راحة العاشقين محب الفقراء والغرباء والمساكين، سيد الثقلين نبي الحرمين إمام القبلتين وسيلتنا في الدارين، صاحب القاب القوسين محبوب رب المشرقين والمغربين، جد الحسن والحسين مولانا ومولى ثقلين، أبو القاسم سيدنا محمد ابن عبد الله نور من نور الله. يا أيها المشتاقون بنور جماله صلوا عليه وآله وأصحابه وسلموا تسليما. Sheikh Hamisi ametaka kunipeleka sehemu ambayo nikisafiri kwenda Bukoba, nikisafiri kwenda Tanga, ndiko nilikuwa nikipita katika anga hizo. Sasa unataka kukivuruga kichwa changu, lakini hujakivuruga sana. Narudi pale ambapo nataka nimzungumze Mtume. Wakati nimekaa hapa, haya yote niliyosema nimeyamezea hapa hapa. Swala la Nabii. Huko ulikopita wewe nasafisha njia, lakini kama vile ulikuwa unatuzibia njia tusiseme tena. Maana yake ulikuwa unaweka na vigingi. Mwenyezi Mungu akubarikie. Mimi kwa uchache nizungumze, kwa vile juzi tulipokuwa pale Munawwara Firdausi, Sheikh wa wilaya Ilemela alituambia kwamba viongozi tuzungumze na waumini kuhusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhani na ibada ya funga kabla funga yenyewe haijaingia ama haijafika, ili yale mambo ya muhimu watu waweze kuyajua na kuyazingatia. Sasa kwa vile tunaanza kufunga kesho kutwa tu Jumatano hivi, Basi na mimi niguse kidogo hapo, kwa vile mara nyingi hizi maulidi za mwishoni zinakuwa za kukaribisha mwezi, si ndivyo hivyo eh? Kwa hiyo tutagusa kidogo, alafu tuwaachie mashekhe waje waendelee. Kwanza sisi sote hapa twajua kwamba fi sanati thaniyati min alhijra faradha Allahu ala almuslimina sawma ramadhana, katika mwaka wa pili toka mtume amemaka kuhamia Madina, ndio ile funga ya mwezi mtukufu Ramadhani ilifaradhishwa. Wabidhalika kana saumu ahda arkani alislam, basi kuanzia hapo funga ya saumu ya mwezi mtukufu Ramadhani ikawa ni nguzo miongoni mwa nguzo tano za Uislamu. Na hii funga ni ibadatun, as-sawmu ibadatun adhimatun wa tarbiyatun islamiyatun nafi'a. Maneno mawili hayo, wenyewe wataalamu wa lugha wanajua, pakipatikana nakira, pakipatikana maarifa, pakapatikana na nakira. Na sisi tumekuwa tunafanya makosa, tunasema pakipatikana maarifa na nakira, sio nakra, nakira ile inaitwa nakira, sio nakra. Hiyo kusema nakra ni kuonyesha kwamba uchache wa maarifa yako, haitwi nakira. Nakira, nakira namna gani bwana? Wapi utatuonyesha pameandikwa nakra? Pakipatikana maarifa na nakira, basi unaona hilo, hayo ni maneno mawili tu. Asaumu neno la kwanza, neno la pili ibadatun adhimatun wa tarbiyatun islamiyatun nafi'a, kwamba funga ni ibada tukufu, ni ibada kubwa, wa tarbiyatun islamiyya, na funga ndio malezi ya Kiislamu. Ukitaka kuyatafuta tabia za Waislamu ambazo waliacha nazo na Bwana Mtume Muhammad wakati wakiwa wamefunga, Waislamu wakiwa wamefunga huwa wana tabia zile ambazo Mtume aliwaachia. Swalla ala nabi. Hivi tukiwa hatujafunga tunakuwa na tabia za hovyo hovyo za kwetu za hovyo hovyo, lakini tukiwa tumefunga zile tabia za Mtume ndio zinadhihirika sasa. Sababu tukiwa tumefunga tupigani, tukiwa tumefunga tutukanani, tukiwa tumefunga tutetani, tukiwa tumefunga tusengenye, tukiwa tumefunga vile vile hatuibi, hatuzini. Kwa nini hayo yote yanakuja? Kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema as-sawmu junna, as-siyamu junna, funga ni ngome yenye kumzuia mfungaji na madhambi na ni ngome yenye kumzuia mfungaji na moto. Sallu ala nabi. Ndio sababu hata kama ulimfukuzia demu miezi 6 au miezi 11 anakurusha. Kuna wengine wagumu wagumu kidogo, anakurusha muda mrefu, alafu huyu binti huyo aje akukubali ndani ya mwezi wa Ramadhani huku umefunga, utamwonaje? Utajua huyu ni shetani. Utamwambia ibilisi mkubwa wewe, umenikataa miezi mingine, Ramadhani ndio uje nikubali, yaani ni kazini huku nimefunga, mwanaharamu mkubwa wewe. Lakini umemsotea muda mrefu, lakini akikukubalia ndani ya mwezi wa Ramadhani unagoma. Kwa nini unagoma? Aswiyamu junna, funga ni ngome inayokuzuia na madhambi. Hauwezi ukakubali kwenda kuzini, yaani ufungue saumu yako ukazini, huwezi ukakubali. Sasa tunapokuwa tumefunga, wengi tunafahamu kwamba huyu mfungaji huyo yumsiku bihi saimu ani taami wa sharabi, mfungaji anajizuia kula na kunywa. Wa hadha la yakfi, na hii haitoshi kujizuia kula na kunywa, lakini yajibu alaika an tasuna jawarihaka an kulli fawahisha, uvilinde viungo vyako vyote na madhambi. Unaelewa eh? Sisi tunakwenda kuanza kufunga kesho kutwa. Sasa ilielewe hili, usije ukashinda na njaa kama alivyotuambia Sheikh wa wilaya juzi pale Munawwara.
Sema mpaka kieleweke bado zingine.
Asante, shukrani. Allah akubarikie, azilete na zingine. Na wateja waje katika kilinge chako. Waje watu watibiwe wapone. Usifunge kula na kunywa, bal yajibu alaika an tasuna jawarihaka, vilinde vile viungo vyako na madhambi. Mikono isiibe, mikono isipige, masikio yasisikilize mziki, masikio yasisikilize umbea, masikio yasisikilize utesi, miguu isende kwenye kubeti, si ndivyo hivyo?
Umefunga unaweza kusema kwamba nikabeti kidogo nipate hela iftari. Macho yasiangalie pilao. Wale waliokuwepo juzi pale Munawara Sheikh Sungusungu alisema kwamba yeye labda ndio alisikia hivi, lakini mimi naifahamu muda mrefu kwamba mtu akisema pilau najua kwamba huyu ni mtu anakusudia pilau gani. Kama ni pilau ya kula ama ni pilau picha za X najua. Sasa mimi mwenyewe mtoto wa mjini huyu. Sasa iwezekani ukawa umefunga alafu ukajifungia ndani. Umefunga saumu ukajifungia ndani na simu yako kubwa ukawa unaangalia pilao. Ukiulizwa unasema kwamba na kazia kazia. Unajua hizi picha mimi waga zinanipa, zinaniwaza sana. Wako vijana wa hofu. Nikamwambia shekhe, hizi picha mimi zinaniwaza sana nikitizama. Nakuta masaa yanakwenda bila kutambua. Na tamaki tu nasikia magharibi imeingia, yani unajifungia ndani unaangalia X. Wayasunu jamia jawariha an kulli fahisha, vile viungo vyako vyote vilinde na machafu. Tunakwenda kufunga, tujiandae na hilo. Lisanu kama shughulun bidhikrillah, kila mmoja ajitahidi ulimi wake umtaje sana Mungu. Sawa sawa, eh? Mtaje sana Mungu, na ikiwezekana soma Qur'ani kwa wingi. Shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alqur'anu hudan linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Sasa kama hudan linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan, soma Qur'ani. Tuliambiwa juzi pale na Sheikh Sungusungu kuna watu ambao ndio sisi sasa, na mimi nitakuwa miongoni mwao. Ramadhani inaingia, tunashindwa kumaliza msahafu hata mmoja. Alafu naona unajiita ni mtu wa Qur'ani. Hata kila siku kusoma juzu moja unashindwa. Achilia juzu mbili, juzu tatu. Hizo inawezekana wanaweza wenye ubavu. Wewe afya yako ndogo, basi hata juzu moja kwa siku unashindwa ndani ya mwezi wa Ramadhani. Ramadhani ikiisha wewe umesoma msahafu mmoja, hiyo nayo unashindwa. Haya, soma hizo sura ambazo unazijua, zirudie rudie hizo, si ndivyo hivyo? Lisanu kama shughulun bidhikrillah. Tunakwenda kufunga Ramadhani, lakini ulimi wako ushughulike kumtaja Mungu sana. Lakini lingine, hadha saimu yataharra alkhair fi kulli ma yati min alaqwali wal af'ali. Mfungaji ajilazimishe, yataharra bimaana yaltazimu. Mfungaji ajilazimishe kufanya mambo ya kheri, na akitamka atamke mambo ya sawa. Swala la Nabii. Sio umefunga tena unapigana. Wa in imru'un shatamaka au qata fa in sabahu ahadun au qatala falyaqul inni saimun. Wa fi riwaya inni saimun inni saimun marrataini. Mtu akikuchokoza ama akikutukana, mwambie bwana, mimi nimefunga, sitaki ugomvi. Kwa nini Mtume anakataza usipigane? Kwa sababu anajua kwamba wewe uliyefunga ukipigana lazima ushinde. Kitakachotokea utampiga mtu boksi, ataanguka hapo, utakimbia na saumu yako, utakimbia mjini hapa huku umefunga. Kwa sababu hajawahi kupigana mtu aliyefunga akapigwa. Mtu aliyefunga akipigana lazima ashinde. Uislamu kakwambia usipigane. Ila mtu mwenye njaa akipigana atapigwa. Wewe ushindi na njaa, wewe unafunga, una nguvu za ajabu sana. Na haya sio maneno yangu. Nyinyi wote mnajua hapa vita vya Badri vilipiganwa Waislamu wakiwa wamefunga. Kweli si kweli? Walishinda wakushinda? Sasa wa hadha darsun min Allah jalla shanuhu bi anna an-nasra min indihi wa bi annahu yatahaqqaqu lilqulubi almali'ati bil imani la lilbutuni almudkhamati lisunufi at-ta'ami. Ushindi siku zote unapatikana kwa moyo uliojaa imani. Ushindi haupatikani kwa matumbo yaliyojaa bisunufi taami, sampuli mbalimbali za vyakula. Ukiwa na kesi ukala sana, unakwenda kufungwa. Unafungwa mzee. Una kesi unafungwa. Ukiwa una kesi funga saumu, acha kula sana. Ukiwa na mitihani acha kujaza tumbo, utashindwa kujisomea usiku. Funga mchana, mitihani yako utatoboa. Sasa tuseme pekee. Sasa mimi niwaambie katika jumla ya mambo ambayo tunatakiwa tushikamane nayo kabla sijamaliza na kabla sijakaa chini. Wayajibu alayka an tahris ala an tunfiqa Al-amwali liajli almusaadati alfuqarai walmasakin. Jitahidi vile vile kutoa katika ile income, katika kile kipato chako, toa kiasi hivi kwa ajili ya kuwasaidia wasiojiweza. Usipange mipango ya kufuturu peke yako na wengine usiwafuturishe. Usipange mipango ya kujiwezesha peke yako na wengine usiwawezeshe. Wasaidie watu. Sawa sawa, eh? Fanya hivyo, Mwenyezi Mungu atakulipa. Ahabu nnasi ila Allahi anfa'uhum linnasi. Watu wenye kupendwa sana na Mungu ni wale wenye kuwanufaisha watu. Sawa sawa, eh? Nitakwenda haraka haraka ili nikae. Jambo lingine nakumbuka, aswaumu swiha. Funga sio kupata tu thawabu. Funga unapata afya. Aswaumu swihatu liljismi. Funga ndio afya kiwiliwili. Yuko bwana mmoja aliugua, akienda hospitali wanamwambia hana ugonjwa wowote. Akirudi nyumbani anaugua, anasema mimi naumwa bwana. Kila hospitali ananiambia sina ugonjwa au nimelogwa. Bwana mmoja akamwambia nenda kwa shekhe. Kamwambie shekhe ugonjwa wako kama hospitali hawajauona. Alipofika kwa shekhe, shekhe akamwambia bwana nisaidie sasa. Kila Jumatatu na Alhamisi huo unafunga, na ayyamul bidhi, na yale masiku meupe matatu yale katika kila mwezi huo unafunga, tarehe 13, 14, 15 huo unafunga, afya utaipata. Swala la Nabii. Asaumu sihatu liljismi, funga ni ponyo la kiwiliwili. Bihi tastarihu almaida, kupitia funga lile fuko la chakula huo unalipumzisha. Fataqwa, ukilipumzisha linapata nguvu. Watatakhallasu min arrawasibi, na linajisafisha na vyakula vya sumu ulivyokula miezi 11. Wayusbihu khishauha dakhiliyu naqiya, na ule mfumo wa digestion system unakuwa mpya, unajijadidi, unajirenew, unakuwa mpya mfumo wa usagaji wa chakula katika tumbo lako, kwa sababu kwa siku unaupumzisha masaa 14, hauli kitu wala haunywi kitu. Ndio Mtume akasema sumu taswihu, fungeni mabwana mtapata afya. Nielekee katika kumaliza nikae. Wasaumu, waqad shahida al-atibba'u anna as-sawma ilajun likathiri min al-amrad al-batiniyya. Madaktari duniani wamekubaliana kwamba ponyo la kwanza la maradhi ya mwanadamu hasa yale yanayoanzia tumboni, basi funga ndio tiba namba moja, ndio ponyo namba moja. Swala la Nabi. Atibu nabawiyu alwiqaiyu, wenyewe wataalamu wanasema atibu nabawiyu alwiqaiyu, funga. Vyakula ndio vinatuletea matatizo. Leo ukienda maabara pale, kama hujaenda kwa nia ya kupima ukimwi, unaumwa tu magonjwa mengine, hawawezi kukuchukua damu. Watakwambia kalete haja ndogo ama haja kubwa. Swala la Nabii. Kwa nini hawaanzi na damu? Wanaanza na haja ndogo ama haja kubwa. Wanajua kwamba matatizo mengi, maugonjwa mengi ya wanadamu yanaanzia kwenye ulaji. Asaumu ilajun kathiran min amradhi albatiniya, kwenye msosi. Kwa hiyo maabara zote watakwambia leta haja choo ndogo ama choo kubwa tuone unakula vibaya, unakula vizuri. Na hapa imekuja hadithi ya Mtume nimeikumbuka, anasema hapo kwenye kula hapo Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ma malaa adamiyu wi'aan sharran min batni, mwanadamu katika hii dunia hakuna chombo kibaya anachokijaza zaidi ya tumbo lake. Kama kuna chombo cha hatari ambacho mwanadamu anakijaza ni tumbo lake. Bihasbi ibn adama ukulatun wa fi riwaya luqaimatun yuqimna sulbahu, basi imtoshe mwanadamu vijitonge kidogo, vijitonge vichache, yuqimna sulbahu, ambavyo atapata nguvu tu ya kufanya kazi, atapata nguvu ya kutembea. Usile sana ukapitiliza. Mtume akasema kama we kazi zako ni za nguvu lazima ule. Fa in kana la mahala, ikiwa hakuna lazima ule, basi akasema fathuluthun li ta'ami, basi fanya theluthi ya kwanza kwa ajili ya chakula katika tumbo lako, wa thuluthun li sharabi, na theluthi ya pili kwa ajili ya kinywaji, wa thuluthun linafasihi, na theluthi ya tatu ni nini? Hewa. Uachie nafasi ya kupumua, ukizidisha kimoja unavimbewa. Tunakwenda katika mwezi wa maghfira, mwezi wa msamaha. Fihi tughfaru dhunubu, tutafutiwa madhambi huko tukitaka kufutiwa.
Maanake Ramadhani ni kifutio cha madhambi, lakini tukitaka kufutiwa, mwalimu anaweza akakupa kifutio, usipotaka kufuta ubaoni yale maandishi hayafutiki, kwa sababu kile kifutio utakuwa umekishikilia wapi? Ukifuta maandishi yatafutika. Na Ramadhani inakuja ni kifutio cha madhambi, tukitaka kuyafuta tutayafuta, na tusipotaka kuyafuta Ramadhani itaondoka na kifutio tumekishikilia, hakuna liwalo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.